Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Ana Abuna Simoni fi alkanisati Kigoma. Surituri birikaika, surituri birikaiki, surituri birikaikum. Ana Abuna Simoni, ismi Simoni fi alkanisati Kigoma. Ana mudarisu fi lughati arabia, walakini hadha waqti ana talib fi lughati arabia fi miha Yakubu Filistinia الاستعادات fi lughati arabia wa Sheikh Alawiye. Leo hii nina maneno matatu ya Kiarabu ambayo hata kwa Kiswahili yanaingiliana. Maneno matatu. Neno la kwanza, subscribe channel yangu ni Father Liberio. Neno la kwanza ni mashughuli. Mashughuli. Hii neno mashughuli maana yake ni kuwa busy. Ana mashughuli, mashughuli. Aha. Mtu anaweza akaambiwa njoo twende sehemu fulani, unamwambia mashughuli. Aha. Mashughuli. Ana mashughuli li, mimi niko busy. Maana yake niko busy, mashughuli. Kama shughuli, shughuli yani niko occupied. Occupé, occupé kwa Kifaransa, occupé. Je suis occupé, niko busy. Kwa hiyo utasema ana mashughuli. Mashughuli maana yake niko busy. Neno la pili la kujifunza tena katika lugha Arabia ni yamkin. Yamkin. Yamkin inaweza kutumika yumkin au mumkin. Yumkin au mumkin, yani possible. Yamkin Kiswahili tunasema yamkin, Kiarabu tunasema mumkin au yumkin, inategemea na huyo Mwarabu anatoka sehemu gani. Kwa hiyo mumkin, yamkin, ukiwa Sudan, Khartoum, unasema mumkin, mumkin, it is possible. Yamkin au mumkin. Neno jingine ambalo linavutia katika lugha ya Kiarabu ambalo tunalizungumzia katika lugha ya Kiswahili pia ni neno moja linaitwa halas. Halas. Halas maana yake ni kusema inatosha. Halas. Ndio maana unasikia kwa lugha ya Kiswahili usiniharasi bwana, we vipi? We vipi? Usinihalasi. Mbona unanihalasi? Ni kama vile mbona unanisumbua? Yaani kama vile mtu unamlazimisha anunue kitu chako, unamwambia halas, halas. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Simoni fi alkanisati ahlan alhadha bayit Tanzania. Subscribe, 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 share, comment, like. Basi tumeona neno mashughuli kuwa bize. Halas ni kuhalas, kusumbuliwa, usinisumbue, basi inatosha. Mtu anataka kukuuzia kitu na wewe hukihitaji, unamwambia halas, halas, inatosha, usinihalas, halas, usinisumbue. Na neno jingine ndo hilo mumkin, labda possible, mumkin. Shukran jazilan, shukran wa anta, shukran wa antum, shukran wa antum. Ahlan wa sahlan. Ana Abuna Simoni fi alkanisati Katholikun. Ana kuhun, kuhun, kuhun. Ana kuhun fi alkanisati Kigoma, Katholikia Tanzania. Uhibna atatalamu lughatu arabia, walakin la jamil. Ana mumtaz, ana jayid. Ahlan wa sahlan. Nikutakie kila jema, Mungu akubariki katika yote. Subscribe chaneli yangu inahusiana na lugha mbalimbali. Kumbe nafanya utafiti wa miaka 30 inshallah, 30 sana fi al maarifati fi lughati arabia. Kwa hiyo nafanya utafiti wa kujua lugha ya Kiarabu vizuri, tuseme mila na desturi za Waarabu, lakini pia nafanya utafiti pia wa dini ya Kiislamu. Mimi ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Mungu akubariki sana. Ahlan wa sahlan, mashallah.
Mashallah, maasalama.